Na kumwambia mwenye kutoa dhabihu, unipe nyama ya nini? Unipe nyama ya nini? Kwani hataki nyama ya kupigwa kwako, lakini mbichi tu. Na kama mtu yule akimwambia hawatakosa kuchoma mafuta sasa hivi, kisha utatwaa kadiri nafsi yako inavyotaka. Basi akasema, hapana, utanipa sasa, kama sivyo nitafanya nini? Nitaitwaa kwa nguvu. Na dhambi ya vijana ilikuwa kubwa sana mbele ya Mungu, mbele ya Bwana, kwa sababu watu walizarau sadaka ya Bwana. Ni neno la Bwana. Amen. Mahali ambapo tumeweza kusoma tutakutana ya kwamba ni habari za Eli pamoja na nani? Na watoto wake. Eli alizalaka watoto wawili ambao wamesemeka katika usomi, na wale watoto ukisoma mashairi na kuendelea utakutana ya kwamba kuna Ofni na Fine ambao walizaliwa mahali hapa. Alafu leo tuko na kichwa cha somo ambacho kinasema tabia zinazobomoa matumaini ndani ya jamaa la Kikristo. Amen. Tabia zinazobomoa matumaini na salama ndani ya nini? Ya jamaa la Kikristo. Tufanye mkaguo kidogo kwa somo ambalo tulikuwa tukilizungumzia jana. Jana tulikuwa tuko tunazungumzia habari za nani? Za Daudi pamoja na Uria na Solomon na Berisheba. Si ni vile tulisema ya kwamba Daudi kwa siku zile alikuwa ni nani? Ni mfalme. Daudi alikuwa ni mfalme. Alafu wakati Daudi ni mfalme, akatazama mke wa nani? Wa Uria. Na tulisema ya kwamba Uria alikuwa nani? Soldat wa Daudi ambaye alikuwa na zoezi ya kwenda kufro. Wakati saa alipotazama, Biblia ikasema ya kwamba akafanya nini? Akamtamani. Si tabia ya baba ile. Akafanya nini? Akamtamani. Ole baba aweze kukumbuka yale kule kwenye anatoka na Mungu, akasahau gisi siku moja aliuaka simba. Akasahau gisi sababu ya kuua simba iliataka anaua na Goliathi. Akasahau gisi Mungu alimfanyaka mtawala kuona Waisraeli hata nangali mtoto mdogo. Akasahau gisi yeye njo roho ya Mungu inafanya nini? Inapenda. Sababu Biblia inasema sema David l'homme selon le cœur de Dieu. Akasahau vile vyote. Akasahau gisi ashapigana mavita juu ya mwanamke huyu tu mumoya, akaangusha upako. Tuko pamoja? Ndio kwenye mtu mmoja alikuwa anatuambia akaseme, unaweza poteza bustani lote la Edeni sababu tu ya tunda hii moya. Akatamani mke na akamleta. Si ndio vile tulisema? Alipomleta akalala pamoja na yeye na akachukua nini? Mimba. Akasema sasa wakati Sauria atajua ya kwamba mfalme alilala na mke wake, nini itatokea? Ingelikuwa ni wewe njoo Uria, mfalme analala na mke wako, kisha unajua nini itatokea? Tuko tunaona eh? Ni soda shibo, tunajua tabia za wajeshi. Akasema hapana, ju probleme isikwake ngufu, nifate ita ule msoda atoke wapi? Kuvita akuye kwake. Juu sasa lala mke wake, Watasema ya kwamba ni mtoto wa Uria, ijapokuwa kikuwe ni mtoto wa nani? Wa Daudi. Mumanyumba na majamaa vile havionekanake. Inafika wakati ambapo mama anazaa watoto nje, baba hajue. Sina tabia ya mama anaonyesha na baba hajue. Ingelikuwa ni wewe njo baba, unasikia kwamba mke wako alizala na unaweza jikamata namna gani? Tuna tabia ile. Alafu tunajiuliza swali, je, ilikuwa kutaka kwa Berisheba ama ni sababu mwalimu ama ule mfalme alimkamata kwa ile ordre ambayo alikuwa naye? Akalala na yeye, tulisema. Akaita soda. Soda akakuja. Soda sana fika anasema, ha, mfalme, ndiyo ni habari ya mzuri. Sitaweza kuendelea kulala kwa, sitaweza lala kwangu na ndugu zangu iko wanateseka wapi? Kuvita. Tunaona ile attitude. Pengine ingelikuwa wewe ndio anakuambia sasa pumzika kwanza. Na ungesema Mungu leo ananikumbuka, ndaishi tena hapa kidogo. Wazazi wapenzi, huko vitu vyenye ni mapiège. Kabla uweze kukitekeleza, uliza tena Mungu, ufanye upambanuzi vizuri, ili usiende kufa kwa problème yenye haujui wako ilianziaka wapi na ikaishia wapi. Akakatala, si ndio vile tulisema? Na alipokatala, kitu kilichotushangaza akasema bo tellement que mu armée munakuwa yenye tunataka mo commandement, nimesema uende wapi? Kwako. Akakuwa obligé aende kwake. Sasa fika kwake anasema eske tu nalala mwangu na wengine walikuwa wanateseka. Hakulalaka mwake. Biblia inatuambia ya kwamba hakulala kwa kitanda yake. Bakaambia mfalme, unajua vinye viko ule hakulala wapi? Kwa kitanda yake. Sasa ya. Sasa hapa nimefanya nini? Nimepata aibu. Watu wananijua kama mtu mwenye anampenda Mungu. Watu wananijua mo intercesseur kabambi wa hii kanisa. Watu wananijua mo ule mwimbaji wa ajabu. Kisha saba atasikia hii kitu ambayo niko minafanya. Acha nikwambie kitu kimoja, ukashindwa kitu msecret, usiwazo utakiweza mpublic. Haleluya. Force ya Daudi ya kwanza ilimpatia mfalme ilikuwa ka secret saluwa kasimu. Na ile ile force ndio ikamsaidia kule mbele sana fika mpublic anaua Goliath. Na Goliath ndio alikuwa kama mlango wa nini? Wa ufalme wa ule Daudi. Akasahau na gisi alipataka ile ufalme kwa neema. Basi alikuwa kama mtoto wa famille royale. Kuna mambo tunaweza kuyapata kwa neema, sababu ya kutokujua kuyachunga inaweza acha tunafanya nini? Tunaipoteza. Tena hatutaipoteza kwa sisi wenyewe, tunaipoteza kwa sisi na jamaa ambayo iko nyuma yetu. Haleluya. Ni kusema tabia yako inaweza poteza na inaweza maintenir kitu. Mtu mmoja aliniambia c'est la beauté attire mais le caractère maintient. Ni kusema ya kwamba unaweza penda kitu lakini tabia yako inaweza kichunga kwenye watu. Haleluya. Alafu katika habari zile Biblia inatuambia ya kwamba saa mfalme alijuaka ile, akaona seme omwe hii aibu italamukaka saa moya na huyu nashaka kufa. Akatuma akasema mumtie kufro kwa mbele mbele. Juu afanye nini? Bamuue. Na kweli misio yake ikafanya nini? Ikawezekana. Sebakaua Uria. Baba Daudi, unapoua Uria, unafikiri hata ulete mke kwako utaishi na salama kweli? Utaishi na salama? Tena we mwenye roho ya Mungu inapenda. Tuko pamoja? Daudi, utaishi na salama? Cha kwanza na wewe peke salama itafanya nini? Itapotea. Utukufu utafanya nini? Itatoka. Kinye kinakumaintenir hapa na inaacha tunakuheshimia ni ule Kristo mwenyeko muwei. Akatoka tu tunakutupa sawa sawa mayani ya miwa. Tuko pamoja? Aha. Alafu si habari zikaonekana ya kwamba amekufa. Na Daudi si akawaza ya kwamba amefunika aibu, maisha yanaendelea. Akasema sasa juu isikwake probleme nimfanya mke wangu, sababu mfalme anakuwa na wanamke wa wengi.
Akamfanya mke wake. Asipozeke Berisheba, unajua ya kwamba ni ule Daudi njo aliua mume wako, utaishi salama? Haleluya! Utaishi salama mwa ile bunyumba hata mkue pesa. Unayose huyu mwenye niko naye njo mwaliua nani? Mume wangu. Niko najiuliza, asipose que ule Daudi ule Uria alikuwa na watoto. Chana nyie watoto mnasikia aseme uma naishi na baba yenyu na mama yenyu ni njo mwaliuaka nani? Baba yenu. Watoto mtasema nini? Mniambie wazazi wapenzi, watoto mtafanya nini? Utaishiki mzuri na ule mtu? Utakuwa unachekea mfalme useme juu basi mko mfamie royale deja na maisha yanaendelea. Tunaona kwenye vitu viko benda mubaya, batoto nao wanakuwa na problem. Basi siku zikaendelea na sasa zinakuendelea kwa ile wakati tena, kinachoshangaza malheureusement mtoto alikufaka, wa pili akazaliwa mwenye selon coutume inasema bakagabula tu mali, ile mali haikuwake ya nani? Ya batoto ya mbanda, inakuwaka mali ya batoto ba munyumba. Hapana ule molizaliaka inje, hapana mwe Daudi alizalia inje. Hata kama ni mke wa pili alipeleka dote na vingine vyote, na ule hawezi pata kunini kumali, na kaipata hako haiko yeye ndio atakuwa ule muriti ambaye anakuwa successor wa nani? Wa mfalme. Ehe, si Daudi ile kazi ikawezekana. Alafu kinacho tena shangaza, na Mungu akasema juu ulisahau gisi wei njo roho yangu inapenda utawala inatoka mikono yako inaenda mikono ya mbanda. Hakuna wazazi wenye leo biko wanaishi mateso juu mbanda au ya zambi walifanyaka vitu vishakaenda kwa mbanda. Alafu ile ilikuwa kitu ambacho tuliweza kuifikiria jana, na ni pale ndipo nilipima fikiria tena nikajiuliza maswali haya matano ambayo nikasema bandugu, mbona kose problem iko nguvu. Nikajiuliza kitu ya kwanza, ni nini ilizalika wakati watoto wa Berisheba walijua ya kwamba ni Daudi ndiye aliua baba yao, kama ni wao? Nini ilizalika? Je, kutakuwa tabia nzuri? Nikajiuliza swali ya pili, nikasema sasa na wewe Daudi utajisikia namna gani wakati unaua mume wa Berisheba na unaikala na yeye? Nikajiuliza swali ya tatu, watoto wa Daudi wanaweza jisikia namna gani wakati wanaona tabia yenye baba yao anaafishe, unaenda penda na mbibi wa nani? Wa soda. Mke wa soda ndio unaenda penda, utajisikia namna gani? Berisheba anaingia mfalme. Tena cha kushangaza, na wanafanya ule mtoto wa ule soda wa ule Berisheba ndio makuwe nani? Akuwe mfalme. Utajisikia namna gani? Alafu wakati Berisheba unaishi, sa jamaa ya Berisheba itasikia ya kwamba mfalme aliuaka mume wa nani? Wa Berisheba. Familia itaishi namna gani na mfalme? Itaishi aye? Est-ce que par hasard hii maneno tuko tunazungumza? Alafu nikajiuliza ingine swali, niseme kama ingekuwa wewe ulikuwa ule mtoto wa kwanza wa Daudi mwenye mwakili yako unajua gisi baada ya baba yangu mimi nakuwa nani? Nakuwa mfalme. Kisha unasikia aseme mtoto wa mbanda njoo mwenye anafanya nini? Atakuwa mrithi. Ungelinyamaza? Ungelinyamaza? Si probleme ingelikuwa ngufu. Najua kuna kutanaka na chuki nazalika na maneno yengine inaonekana, tukakutana ya kwamba maneno ile ndio ilikuwa somo yetu tulikuwa tukizungumzia jana. Alafu katika ile tabia nilipenda leo tutumike katika methode active et participative, de façon que unaweza réagir, sababu tunapenda siku ya leo tabia zenye tunaonyesha leo zikuwe moja ya misingi ya kukamatisha jamaa zetu ili tufikie malengo za Mungu. Amen. Mwalimu mmoja alikuwa na zoezi ya kuniambia somo ni somo, wakati yule anayefundisha somo yeye mwenyewe ni somo. Amen. Ina maana ya kwamba tabia yako njo inaweza kufundisha sana kuliko maneno unayoyasema. Inaeleweka? Nini njo inaonyesha kama ni kweli ambayo tuko tunayazungumzia mahali hapa? Tutafanya tu hapa 30 minutes na tuko nafundisha hii somo. Baada ya hii 30 minutes tukikawia, sitakuwa hii nere vyote na vimeisha, ibada nimeisha. Lakini 23 heures nyingine yote tutaangalia jinsi unatembea. Mkinande mnakuwaka adage moja inasema, adage yenyewe inasema eshombali shikala bomochitaka abalume banashi. Njo kusema nini Mswahili? Ile ni adage inakuwaka ndani ya Kinande. Kila kitu kinafanyika usiwazi, hakuna mwanajuu. Kuna kwa tu na kuko mwenye alishajua vile vinafanyika, lakini labda anaweza fanya nini? Anaweza nyamaza. Ina maana ya kwamba tabia zote ambazo tunaweza kuzitazama, tunaweza kuzionyesha mbele za watu, watu wanakuwaka na wanazijua. Alafu tuko napenda tujue tabia zinazobomoa matumaini ndani ya jamaa njo za wapi kwa wababa. Nilipenda somo ikuwa active participative. Kwa wamama, mama akionyesha tabia gani inaweza bomoa salama na matumaini katika unyumba. Watoto wakionyesha tabia gani inaweza bomoa matumaini na salama ndani ya jamaa. Tulisema ya kwamba jamaa pia nao si ni kazi kwa mtu anashindaka. Chef akionyesha tabia gani fasi ya watravaere wake, matumaini na salama inaweza bomoka. Kanisani wachungaji wakionyesha tabia gani inaweza vunja Wakristo matumaini na salama. Na Wakristo wakionyesha tabia gani kwa wachungaji, wachungaji wanaweza vunjika moyo, matumaini na salama inapotea. Shuleni watu si wanaishi yako sana wakati mrefu. Prefet des études ama recteur ama professeur akiafishe tabia gani inaweza vunja matumaini na salama kuliko kuyajenga. Sasa na wanafunzi nao wakiafishe tabia gani inaweza vunja matumaini katika jamaa. Katika serikali, kiongozi wetu akionyesha tabia gani anaweza vunja matumaini wa patriote ama wanamemba wa nchi. Nilipenda somo letu likuwa active et participative katika dakika fulani ambayo iko mbele yetu. Sijui nani ana mawazo fulani. Ni nini yenye inavunjaka matumaini katika jamaa? Ni nini inaweza bomoa kulingana na mahali tulisoma, kulingana na maisha ambayo tunayaishi? Sababu nilipenda tuangalie kwanza pia maisha yetu namna jinsi tunavyoyaishi. Sijui nani anaweza kuwa na jambo fulani kwa mambo, kwa maneno yale. Ni kitu gani ambacho kinabomoa matumaini na kinabomoa kila kitu katika maisha? Tuangalie baba kule nyuma, tumsikilize. Karibu sana baba.
Mie maoni yangu ni kuona jinsi wakati ya jamaa chenye kinaweza kubomola jamaa ni kutosikilizana.
Très bien.
Wakati mnapoweza kupangilia mipangilio, mwingine anasema mi hapana, wengine hapana, na kuko wakati mnaweza inkara kusudi mufikie kukitu fulani nyie jamaa, lakini unakutana mmoja anasema mie sina, wengine sina. Manake unakutana we panasema wewe mwenyewe unaleta ile jambo, inaonekana we ndio uko na kitu, lakini wanakubebesha mizigo we peke, kisha jamaa inabomoka, hakuna kenye mtajifaria.
Asante sana. Ile ni maoni mazuri. Ndio mama, karibu sana.
Na wakati uaminifu unakosa katika unyumba.
Uaminifu nayo inaweza kuwa moja ya kupoteza matumaini na salama mtu mwingine. Sababu nilipenda somo hili liweze kuwa active et participative, sawa sawa na mambo ambayo tunayaishi. Ndiyo baba.
Kwa maneno katika jamaa ni mazungumzo. Wakati Naishi wawili, watatu, wanne, kila mtu wake kabisa, hakuna mazungumzo, vitu havitaendelea.
Asante sana kabisa kwa ile. Mwingine yule, karibu baba hapa hivi.
Jambo kubwa inayoweza kusababisha kubomoa jamaa ni wakati kwa ngambo mbili ama tatu, kwa sababu jamaa inaundwa na baba na mama na watoto. Ni kwa wakati baba anaweza kuwa irresponsable wala mama anakuwa irresponsable, alafu na watoto nao watakuwa wa irresponsable.
Asante. Ile jambo iko pale, l'irresponsabilité. Mtu mwingine, sababu nilipenda tuzungumzie hii njo maisha tunaishi. Nini inaweza bomoa? Aha. Mwingine ule kule.
Kingine ambacho kinaweza maliza matumaini na salama yetu sisi kama wazazi, wakati watoto wamekuwa wakaidi sana, alafu wazazi wanakosa salama.
Asante. Ukaidi wa watoto inaweza bomoa. Sijui nani mwingine, baba.
Mimi naweza ongeza ni inaweza leta shida wakati upuuzi,
Upuuzi. Okay.
onyo au mwelekeo fulani ambayo inatokea kwa yeyote ambaye anaweza kuelekeza.
Asante. Ndio hapa hivi.
Na mimi yenye naona inaweza leta shida kwenye jamaa wakati watoto unaanza linganisha familia yenu na familia nyingine.
Ka comparaison.
Sema akose ningezaliwaka mwa hii nyumba, ndio maisha ingekuwa kabisa.
Asante. Asante kabisa. Nani mwingine kwa jambo hili? Sababu tunapenda tuelewe nini, tabia gani yenye mtu akifanya inaweza bomoa matumaini na salama katika jamaa. Mtu mwingine ni nani miongoni mwetu ambaye ana neno la kusema? Asante kule mama.
Ni wakati katika jamaa hakuna kutokuwa na maoni mamoja.
Aha. Donc kila mtu anakuwa na visio yake, mama yake, baba yake, watoto wake, alafu unakosa kama finalement tunaenda wapi? Asante sana. Mtu mwingine wa mwisho kuhusu jamaa, ni nini njo inaweza kuwa tabia mbaya ambayo ikionekana inaweza vunja matumaini, inaweza vunja na salama? Asante. Na mwingine, okay, wamekuwa wawili kule vile. Asante. Ubaguzi wa wageni. Okay. Très bien. Maka wakati Katsongo Merite alifika kunyumba ni kuku, lakini sasa Pastor Eric alifika inakuwa kapanya. Kunakuwa kakitu unakosa kama kimamio inachaguaka wageni ama kama maneno iko namna gani pale vile. Karibu sana. Aha, kiburi. Ile kitu nasi naweza sumbua. Asante, ndio baba.
Ingine kupita matumaini katika jamaa
Aha.
kujiwazia
Kujiwazia. Unawaza kama chenye ulisema tu ndio chenye.
inakuwa kile mimi nasema, mwingine asiseme.
Okay. Okay. Je suis le seul coq qui chante ici.
Sasa ingine kufanya kitu bila mwingine kujua, sema mimi namushirikisha mwele kitu swate nikuza parcelle kisha nenda nikujisha bila bibi kujua bwana.
Okay. Aha. Ah, okay, tumeelewa ile wazazi. Maana mtu anakuwa na investir, hakuongea na mwingine tu, unakuwa shituka kitu kilishauzishiwa. Kitu kilishafika mnyumba. Unakosa kilifika ye. Mbona akosa tunapasha pangilia kila kitu. Alafu sababu muda wetu tunaanza tembea nayo. Metupime angalia nini ndio inaweza vunja matumaini katika kanisa kwa niaba ya Wakristo ama wachungaji. Hapa tunapenda tutengeneze tabia, sababu kanisa letu tukiweza kuwa na tabia zinaweza kusaidia watu, tunaweza vutia na watu. Sababu Biblia hata na Paulo alisema kasi ninyi ni barua inayofanya nini? Inayosomwa na watu. Alafu ndani ya kanisa tabia gani inaweza vunja matumaini mu leadership katika uongozi?
Nani ana mawazo kwa kuchangia na kwa somo letu?
Karibu. Kingine ambacho kinaweza kuvunja matumaini na furaha katika kanisa ni wakati kwa mambo ya wachungaji.
Okay.
Wakati mchungaji anaweza sema kitu fulani, Wakristo tufanye kitu hiki. Kwa mfano, tulamukie kusemine alors Wakristo na hawatafika.
Aha.
Mchungaji anaweza kosa salama. Nasema sasa eske hawa Wakristo wangali nasikia?
Okay.
Na kwa sisi Wakristo, kwa ngambo yetu sisi Wakristo, kitu ambacho kinaweza kutuvunja furaha ni wakati unaweza pata shida alafu kosa wa kusogelea kama mchungaji.
Tunaelewa ile vitu iko na hatari sana, naomba tunaona jinsi ya kuitengeneza vizuri. Inafika wakati hata na wewe ingekuwa wewe ndio pasteur, unaandaa semina, unasema wandugu kesho mkuye, kisha kesho nakutana wawili tu. Leo walikuwa utajisikia namna gani? Na wewe kama Mkristo nyumbani kunakuwa kilio. Nakumbuka siku moja katika jamaa fulani mlikuwa kilio, wachungaji hawakufikaka pale. Unawaza watu wale wanaweza jisikia vizuri? Ndiyo, hatuwezi weza kazi zote, lakini wachungaji tuwatembelee pia wanani wa Kristo wakati ya magumu. Nani mwingine ana jambo la kusema kabla tuweze kuvuka? Ndiyo baba.
Sasa na mimi niseme.
Nimesoma hii text, ninakuta ya kwamba kuna kitu kilichokosa katika hili jamaa. Eli ni mtumishi wa Bwana, lakini watoto wanakosa utaratibu.
Okay.
Niko nasoma Biblia inasema wakati wanapika mmoya na wakukula ya mbichi anakula ya mbichi, na wakuchoma anachoma, inakuwa kusukusu katika jamaa. Inampate meme katika leadership ya kanisa.
Okay.
Kusema kanisa iko toute une organisation. Alafu kama MGC hafanya ya MGC na SCF hafanya yake na mchungaji hatafanya yake, anapenda afanye yake na ya MGC, kazi itakuwa kusukusu na organisation haitaweza kuendelea. Na ndiyo maana katika serikali yetu gouverneur tulizo nazo mojawapo ni kwa uzuri na kwa utaratibu. Leadership ya kanisa, sababu kesho yako iko très précise. Ukakosa utaratibu ndani ya kanisa, mambo yanakuwa kusukusu. Unajua Swahili ya kusukusu na inamfuata meme hata katika jamaa. Ukakosa utaratibu katika jamaa, mambo ndio yanaharibika.
Asante sana, tunashukuru kwa intervention zote. Mungu awabariki. Tunajua ya kwamba maneno haya ukijikutana huko katika tabia moja, kizuri ni kubadilisha mwenendo pasipo hata kuchunga sehemu fulani atanicheka fulani vitakuwaka hivi. Sababu mahali ambapo tumeweza kusoma, tukiangalia hii kitu ambayo mchungaji amesema, na cha kushangaza na mchungaji naye katika mchungaji Eli naye alikuwa na problem. Comment ça fait-il Ofni na Fine wanaishi mu generation moya na Samueli, si ndio vile wanaishi pamoja, lakini nafika wakati Mungu anaita Samueli, Eli hayaelewa. Mungu anapenda Eli afanye nini? Samueli alamuki, lakini mchungaji anapenda Eli afanye nini? Alale. Tunaelewa ka kitu kingine kiko pale. Oh, baba umeniita. Na anasema nini? Mwanangu uende ulale. Manake Mungu anataka reve katika kanisa, Eli anataka nini? Somee katika kanisa, katika somo ambalo tumetoka kulisoma. Na ikaacha watoto wake, hata kama ni mpastor, ni mpredikateur, ni Mkristo, watoto wake hawasikiaka neno. Je, Eli alikuwa mfano bora kwa watoto wake? Kama ndiyo, Kwa nini waliendelea katika mabaya? Ndiyo tusikie kule nyuma intervention moja kabla tuweze kuona kama tunakulotira tutaendelesha na somo yetu kesho.
Nashukuru sana kwa somo ya leo ambayo inahusu Eli na jamaa lake. Nimeona hakika kuna hatari kwetu sisi wazazi, wakati tunaweza kuwa na watoto kanisani, alafu watoto wanafika saa zingine na shida hapa, kama ni wakati ya repetition, utaona hizi watoto wako wanachezea chezea huko ovyo ovyo, wakugusa huku wakugusa huku, alafu ile ndio inaweza kuwa hatari kwetu sisi wazazi. Tungeshauria watoto wakati tunafika kanisani, mtu anafanyaka hivi, mtu anaikalaka hivi, mtoto asiguseguse kila fasi kusudi asije pata hasara katika maisha yake. Hivi ni wajibu wetu sisi wazazi kushauria watoto namna ya kujikamata hata kanisani. Naangalia hapa dimanche, uko na mtoto mdogo anaenda iko nakimbia kimbia mkanisa na watu wako na fuata neno la Mungu. Alafu tungeshauria watoto jinsi ya kutembea hata dimanche katika kanisa, tembea hivi, fanya hivi, kusudi nao wasipate shida sawa watoto wa Eli.
Asante sana. Ile ni kitu kizuri tuweze kukitekeleza vizuri, kinaweza kutusaidia. Alafu mnaweza ambia nini wazazi ambao wanasema kama mtoto hakusikie muache, dunia itamfundishaka? Unaweza kuwaambia nini wazazi kama na wale? Je, dunia inaweza fundisha mtu vizuri? Tusikilize mwalimu hapo.
Ngambo yangu ninawaza mzazi anafikaka niveau ya kusema vile na yeye alishachoka. Mzazi naye ni mtu. Mimi nawaza ngambo yangu mzazi hata kama anaweza sema vile, lakini hakuwa nasema ile neno na anaendelea kutumika kwa ule mtu. Ile neno ni neno yenye mzazi anaweza sema juu amechoka, lakini haimaanishi ke hataendelea kufundisha ule mtoto. Lakini cha maana ya kufanya, lugha yangu anasemaka chikavya chichiru ene chomundu tonge, hata kama naribika tule njo wako mwingine hana ule wa vile.
Asante. Na nafikiri somo hili mtatuhurumia sababu tumechukua muda, lakini hii njo chanzo na njo msingi ya maisha yetu. Ndiyo sababu Biblia inasema kwa kujaa kwa moyo kinywa kinasema. Mama hawezi kuwa naongea ongea mubaya kisha utatuprouve useme ndani ya moyo wako muna neno la Mungu. Nafikiri hapana. Ni kusema ya kwamba la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Wakati unamuita mtoto kila siku kiwerewere, hautawezaka, hautajifanyiziaka kitu. Unawaza mtoto atawezaka kweli? Sitabakia tu nasema sema na mzazi wangu naye niambia katuki siku yake na akili. Alafu wazazi tuelewe mambo haya katika dakika 3, mniruhusu hata kama muda imekimbia. Niliweza kusynthétiser maneno yale ambayo mmeyasema na mambo ambayo pengine haikusemeka, nikisema ya kwamba mambo ambayo yanavunja matumaini katika jamaa kuna uvivu. Wakati baba amekuwa mvivu, mama amekuwa mvivu, watoto wamekuwa uvivu, wamekuwa wavivu, inavunja nini? Matumaini, sababu hawatatimiza tena kila mtu jukumu linalongojelewa kwake. Kuna kwa wengine tunataka kama la procrastination. Ni wakati saa unakuwa na zoezi ya kupanga mipango leo, tunasema naifanya hata kesho, naifanya hata kwa wakati yengine. Inafikaka wakati unajikutana hakuna vyenye ulifanya nini, vyenye mlifanya, alafu mlitia nguvu pamoja, mbona kutana quelque part mko na kwa sababu biko bana bakilia fasi moya. Ni kutana yengine ni wakati saa unatenda mema nje sana kuliko kutenda mema katika nyumba yako. Si binakuwaka unakuwa kusaidia saidia watu, baba mama, unafanya kabisa, lakini haukuambia ba kunyumba, unakuwa tunashikia sema bwana mlifanya mzuri. Basi tulifanya mzuri nini? Aseme mume alifanya hiki. Inavunja kama matumaini. Wakati saa unakamata kamata kama deni pasipo kuyalipa. Siko na watu wa vile anakeshi kopesha, unampatia kwa heshima kubwa, lakini jua ikulipake na kwa nini Inakuwa problem katika société. Kunakuwa wakati yenye unakutana mzazi surtout wa mama njo iko na hii tabia, unazoea sema maneno ya chumbani unayasemeaka fasi yote. Hawezi weza kufichikia mume wako aibu, hawezi weza kufichikia nyumba yako aibu. Unaanza ongea ongea mbele za watu, wakati saa unakuwa na ubaguzi ambao mama alisema, wakati ni wa kwenyu unapiga mzuri, wakati ni wafasi fulani inaweza leta watu kubomoka. Wakati saa mama anaanza tumia pesa vibaya, papa ulipatia mke pesa, alafu déjà pesa zote zinakuwa za ration ya siku moja, inavunja nini? Matumaini. Inafika wakati yenye na watoto nao wamekuwa wakaidi, unamwambia hiki hasikie, unamwambia hiki hasikie, ya finalement ndakuambia na nini, hapendi kusikia. Wakati watoto wamekuwa wizi, inavunjaka matumaini. Makuta zako tu ndizo zendaka lipa nini maproblèmes ze wale watoto walifanya. Mimi najua jamaa moya yenye baba alizalaka watoto 13 ama 14, alafu mama wale wote wa kwanza alibebeshaka mimba, wa pili akabeba mimba, watatu akabebesha mimba, wa nne akabeba mimba, watano na akabebesha mimba, na wa sita akabeba mimba. Kama wewe njo baba, wewe njo mamake na wale make, wewe njo mamake na babebesha mimba na babeba mimba. Wakati saa unarendeza katika mazingira ya leo, ni tabia inavunja salama. Sasa utakuwa natembea, wanakuwa nasema seme ule njo mwenye kwao vinakuwa hivi, angalia wanakusemaka kwa nini. Ni kukutana ya kwamba kuna mambo mengi. Wakati saa patron wewe haulipake watu kwa mshahara kwa wakati unaofaa, inavunjaka matumaini. Mtu hawezi kuwa analala njala kisha mkutane maneno yaendelea mbele. Bandugu wapenzi, tutaendelea na somo letu kesho. Mungu atubariki na Mungu atuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo, amina.